Asante mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia TVE. Hii ni TVE Habari. Karibu katika matangazo yetu kutoka chumba chetu cha habari leo, ikiwa ni siku ya 14 ya mwezi Disemba 2023. Mimi ni Scholastica Mazula, nitakusomea habari za kitaifa, kimataifa, habari za biashara na katika habari za michezo na burudani. Hii leo tunaye mwanamichezo wetu Mohamed Jamal. Ungana nasi hadi tamati na usiondoke.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali yasema inatambua mchango wa wamiliki wa malori hasa katika kuzalisha ajira. Ili kulinda usalama wa Tanzania wahimizwa kuhifadhi fedha zao benki. Na katika habari za kimataifa, Israeli yaapa kuendeleza mashambulizi ukanda wa Gaza.
Karibu mtazamaji, na moja kwa moja tuanzie jijini Dar es Salaam ambako hii leo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA kukaa pamoja na chama cha wamiliki wa malori nchini TATOA ili kuunganisha mifumo ya usajili wa madereva malori na ule wa LATRA, ikiwa ni mpango wa kudhibiti matumizi mabaya ya barabara hususan kwa madereva. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa maagizo hayo leo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizindua mfumo wa kielektroniki wa usajili wa madereva wa malori kupitia chama cha wamiliki wa malori nchini TATOA, ambapo amesisitiza kuunganishwa kwa mifumo hiyo ili kwenda sanjari na udhibiti wa matumizi mabaya ya barabara kwa madereva hao na wale wa mabasi ili kudhibiti ajali za barabarani.
Kanzidata itawawezesha nyie kuwafuatilia na kuwasimamia kwa karibu sana madereva wenu ambao mmewasajili kwa njia nzuri ya kuimarisha mienendo ya utendaji kazi wao pamoja na kuwapa huduma zinazostahili. Hii inatokana na ukweli kwamba pasipo na taarifa sahihi ni vigumu kupanga mipango inayotekelezeka. Na kwa utaratibu huu mliojiwekea wa kutaka kuwatambua utendaji wa kila siku wa madereva wenu, basi tambue kwamba haki inaenda na wajibu. Mnataka watumikie na nyie mboreshe maslahi yao.
Aidha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amebainisha kuwa serikali inatambua mchango wa wamiliki wa malori nchini hasa katika kuzalisha ajira, hivyo itaendelea kushirikiana na wamiliki hao kwa kuweka mazingira bora ya biashara ya usafirishaji kama vile kuboresha bandari pamoja na miundombinu ya usafirishaji.
Na nilianza kuzungumza jitihada zilizofanywa kwenye barabara, bandari. Pia tunafanya kazi ya kuimarisha usafirishaji wa njia ya anga. Uimarishaji wa usafirishaji kwenye sekta nyingine haulengi kuua usafirishaji wa malori. Bado usafirishaji wa malori utaendelea kuimarika kwa sababu tumeshafungua milango mingi ya bandari ambayo inaingiza mizigo na mizigo hiyo itabebwa na nyie.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa malori nchini TATOA Bwana Elias Lukumai amesema katika kanzidata hiyo walioizindua, wamiliki wa malori watakuwa na uwezo wa kuwafuatilia madereva wao kwa ukaribu, huku kuhusu changamoto za usafirishaji wameshukuru serikali kwa kutatua baadhi ya changamoto licha ya kuwa bado wanaomba kukutana na Rais Dr. Samia ili waweze kumweleza changamoto zao.
Alituelewa, alitupa nafasi ya kutusikiliza, tukamweleza kuhusu changamoto ile, akaielewa, akaichukua, na leo kodi ile ya milioni mia mbili, milioni 2 na laki saba na milioni 2, mabadiliko haya yalisaidia kupunguza mzigo kwa wanachama.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jafo amewapatia misaada mbalimbali waathirika wa mafuriko ya maporomoko ya tope yaliyotokea Katesh wilayani Hanang mkoani Manyara. Zaidi tunaungana na Recho Mabula.
Hayo yamejiri wakati wa ziara yake ya kuwafariji waathirika wa mafuriko wanaopewa makazi ya muda katika shule ya sekondari Katesh, pamoja na kukagua athari za maafa hayo yaliyotokea kutokana na kumeguka kwa sehemu ya mlima Hanang. Akizungumza na mkuu wa wilaya ya Hanang Janet Mayanja pamoja na watumishi mbalimbali wa serikali ambao wanatoa huduma kwa waathirika, Dr. Jafo amesema ofisi ya makamu wa rais kupitia Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC imeanza kufanya tathmini katika eneo hilo. Amesema tathmini inafanyika kuangalia ni wapi panafaa kujengwa makazi na maeneo ya huduma za kijamii ikiwemo soko ambalo limeathiriwa na hivyo kuweza kuepusha madhara yasitokee wakati mwingine.
Kikubwa zaidi tuwe na subira tu. Kila kitu Mwenyezi Mungu alichokipanga ndio hicho kinachotokea. Kwa hiyo tuwe tuna subira, kwa vile serikali kama ninavyoona kwamba rais aliamua kabisa kuweka nguvu ya kutosha kuhakikisha kila Mtanzania aliyoathirika anaweza kupata huduma kwa kadiri uwezo Mwenyezi Mungu alimjalia Mheshimiwa Rais kuhangaikia hilo, basi tuwe na subira kuhakikisha kwamba kipindi hichi cha mpito ni kigumu, tukabiliane nacho kwa kadiri ilivyo.
Aidha, Waziri Jafo amempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kuweka nguvu ya kutosha kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma stahiki. Katika ziara hiyo, Dr. Jafo ameambatana na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya NEMC Profesa Esnat Chagu na mkurugenzi wa tafiti za mazingira wa baraza hilo Dr. Menan Jangu.
Asante sana Rachel Mabura na taarifa hiyo. Mtazamaji, serikali kupitia ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali NBS imesema kati ya madodoso 100 yaliyopatikana kupitia sensa ya mwaka 2022 ni madodoso 4 pekee yametumika katika kuchakata taarifa za matokeo ya sensa, huku ikitarajiwa kutoa chapisho jingine la matokeo ya sensa litakalobeba masuala mbalimbali ya kijamii ikiwemo hali ya matumizi ya vyoo, matumizi ya umeme na huduma nyingine za kijamii. Mwanahabari wetu Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza leo katika mkutano na viongozi wa kimila juu ya uhamasishaji wa matumizi ya matokeo ya sensa ya mwaka 2022, Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Ndugu Gerson Msigwa amewataka viongozi hao kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhamasisha matumizi ya matokeo hayo kwa shughuli za maendeleo.
Tumepata matokeo bora sana. Nchi nyingi zinakuja kujifunza Tanzania. Kwetu sisi, pamoja na kwamba tumepata takwimu zitakazotusaidia kwenye shughuli zetu mbalimbali, lakini kwa kuwavutia watu kuja kujifunza Tanzania tunapata na faida nyingine. Tunapata watalii, tunapata fedha, tunaongeza mzunguko kwenye uchumi. Kwa hiyo uwekezaji ambao serikali imeufanya kwenye kufanya sensa hii umelipa kweli kweli. Tumpigie sana makofi Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukubali tufanye sensa ya kidijitali.
Kwa upande wake, kamisa wa sensa Tanzania Anna Makinda pamoja na mwakilishi wa mtakwimu mkuu wa serikali Bi Ruti Minja wamesema hii ni awamu ya tatu ambapo itahusisha utoaji wa taarifa za madodoso ya sensa ambayo hata hivyo bado yamesalia na taarifa nyingi ambazo zitatumika kusambazwa katika ngazi mbalimbali ili kurahisisha utoaji wa huduma kulingana na viashiria vya maendeleo.
Viongozi wetu sasa wafike mahali wanapeleka ile rasilimali ndogo ya taifa katika maeneo ambayo hayakuwa na bahati ya kupata huduma zinazohusika. Kwa hiyo faida ni matumizi sahihi ya rasilimali zetu yaende sehemu zile ambazo hawakuwa na hizo huduma zinazokuwa pengine zimejaa mahali pamoja. Maana siku za nyuma bila kuwa na takwimu, mtu mwenye sauti anaamua. Tuna hela za shule sasa pelekeni pale. Tuna hela za hospitali pelekeni pale. Kuna hela za sekondari pelekeni. Kwa hiyo unakuta mtu mwenye sauti, unakuta vitu vyote vimerundana pale. Lakini ukiangalia idadi ya watu pale hawapo.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na utekelezaji wa awamu ya tatu na ya mwisho ya zoezi la sensa ya watu na makazi, ambapo katika awamu hii kazi kubwa zinazofanyika ni uchakataji, uchambuzi, uandishi wa ripoti, usambazaji pamoja na mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa. Na kazi hii imekuwa ikifanyika kama sehemu ya utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi. Kama mtakumbuka, mwongozo huu ulizinduliwa tarehe 31 Oktoba 2022 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati alipokuwa anazindua matokeo ya mwanzo ya sensa.
Naye mwenyekiti wa Umoja wa Machifu Tanzania Antonia Sangari ameshukuru kwa hatua ya serikali ya kuwashirikisha machifu na viongozi wa kimila katika shughuli mbalimbali, huku akiahidi kutumia nafasi ya uongozi walionayo katika jamii kuweza kuhamasisha matumizi ya matokeo ya sensa.
Machifu tupo kwa ajili ya muhimili wa watu kuheshimiana, tukizungumzia mila zetu kama nilivyoeleza, na tumeshirikishwa sana na serikali kwa 100% kwa mambo yote haya ya mila na desturi zetu, ili watu tuheshimiane, tuendelee kupendana, tuendelee kushirikiana, na ndivyo Watanzania tunavyoishi kwa kupendana, kuheshimiana na kuaminiana pia. Machifu wanafanya hivyo vitu wakati wote wakiwa na wananchi.
Taarifa hiyo ya awamu ya tatu inaainisha idadi ya watu nchini. Kati ya watu milioni 61.7, watu milioni 5 wanaishi mkoani Dar es Salaam na kufanya kuwa mkoa wenye watu wengi kuliko mikoa yote nchini, ikifuatiwa na Mwanza, huku mkoa wa mwisho ukiwa ni mkoa wa Kaskazini Unguja kwa upande wa Tanzania visiwani, na upande wa Tanzania bara mkoa wa Njombe ukishika nafasi ya mwisho kwa kuwa na watu wachache.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Goodluck Msola. Kwingineko, mjumbe wa Kamisheni ya Haki za Binadamu katika Umoja wa Afrika AU na mjumbe maalum wa masuala ya haki za binadamu ukanda wa Afrika katika Umoja wa Mataifa Matthew Akpovo amewataka waandishi wa habari nchini kuhakikisha wanajikita katika utoaji wa habari zenye ukweli na uwazi, hasa katika uchaguzi ujao wa mwaka 2024 na 2025 ili kuepusha migogoro ya kisiasa. Tuungane na Nezia Masinde kwa taarifa zaidi.
Akpovo ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam alipokutana na kufanya mazungumzo na wahariri na waandishi wa habari juu ya miaka 75 ya utekelezaji wa mkataba wa masuala ya haki za binadamu nchini, ambapo ametaka taaluma ya habari kujikita katika weledi pamoja na kuzingatia demokrasia kwa kutoa habari zenye usawa na zinazozingatia uhuru wa vyombo hivyo. Kwa upande wake, mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini, Anna Henga, amesema ili kuongeza uelewa wa sheria mbalimbali hasa zinazohusu jinai pamoja na namna ya kuripoti masuala ya haki za binadamu, wanahabari nchini wanalazimika kuongezewa mafunzo na uwezo ili kuwawezesha kuimarika katika upande huo. Kwa mujibu wa Henga, wadau wa masuala ya haki za binadamu wanaridhika na namna ambavyo Tanzania imekuwa ikifanya mabadiliko katika upande wa sheria na kuimarisha demokrasia na utawala bora.
Asante sana Nezia Masinde na taarifa hiyo. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Abdurahmani Kinana amesisitiza kwamba ni vyema kwa wana CCM kuzingatia ilani ya chama hicho ibara ya 246 ambayo inawasisitiza kuimarisha chama hicho kwenye mfumo wa taasisi zake pamoja na kujitegemea kwa kubuni shughuli mbalimbali za maendeleo ikiwemo ujenzi wa ofisi za chama. Taarifa na Joel Maduka kutoka mkoani Geita.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ofisi ya kisasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bukombe mkoani Geita, amesema mikakati ya chama ni kuona kila mkoa, wilaya, kata, vijiji na vitongoji vinakuwa na ofisi imara kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi.
Kusimamia mafunzo kwenye chama, lakini juu ya kusimamia vile vile kukijenga chama kwa misingi ya kuimarisha taasisi zake. Na moja ya njia ya kuimarisha chama ni kujenga ofisi za chama kama hivi tulivyoona siku ya leo. Ya pili ni chama kujenga uwezo wa kujitegemea. Na hapa tumeona namna wenzetu wa Bukombe walivyojenga uwezo wa kujitegemea. Kwa hiyo nahimiza wana CCM popote walipo wazingatie maagizo haya ya ilani, ibara ya 246 inayosisitiza kwamba ni lazima tuimarishe chama chetu kitaasisi, lakini vile vile tuimarishe chama chetu kimafunzo na kwa njia ya kujitegemea.
Kwa upande wake, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bukombe, Dr. Doto Biteko amesema mradi unaofuata baada ya kukamilika kwa ujenzi wa ofisi pamoja na mgahawa utahusisha makazi ya watumishi wa CCM kwa maana ya makatibu wa chama.
Sio na fedha, lakini nguvu yako inaweza kuwa na thamani kubwa kufanya jambo liwezekane. Haya yote yamewezekana, na anasema haya si tu kwenye ofisi, kuanzia kwenye ukumbi, ujenzi wa hostel na kadhalika. Na sasa tuna mradi mwingine wa pili ambao tutauanzisha wa kujenga nyumba makazi ya watumishi. Tumenunua eneo zuri la maana, tutajenga pale nyumba za makatibu wetu, wakae mahali pazuri, wapelekewe maji, wapelekewe umeme. Tunatamani katibu anayekuja hapa akirudi nyumbani kwao wamuulize Bukombe ni wapi, na Mungu atatusaidia inshallah.
Nao baadhi ya viongozi wamepongeza hatua ya ujenzi wa ofisi hizo, mpya za kisasa ambazo zitakwenda kutoa huduma kwa wana CCM pamoja na wananchi.
Sisi kama wenyeviti wa CCM wa wilaya ni wasimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya maeneo yetu, ndani ya wilaya zetu. Swala la ofisi alivyolizungumzia, mimi nadhani kwangu nilishaanza mchakato tayari. Ninajenga ofisi kubwa sana ambayo haipo ndani ya mkoa mzima wa Geita.
Kuiga yale mazuri ambayo yanafanywa na wenzetu, hasa hii wilaya ya Bukombe imekuwa ni wilaya ambayo kwa kweli inafanya vizuri zaidi.
Joel Maduka, asante na taarifa hiyo mtazamaji kutoka mkoani Geita. Hii ni TVE, unaangalia habari za kitaifa na mimi ni Scholastica Mazula, unaangalia TVE habari. Wananchi katika halmashauri ya Busokelo wilayani Rungwe mkoani Mbeya wamelalamikia suala la mkurugenzi kujifungia ndani na kushindwa kuonana naye pindi wanapokuwa na shida zao. Tujue zaidi na mwanahabari wetu Daniel Smelta kutoka Mbeya.
Ni siku ya pili tangu mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera alipowasili katika halmashauri ya wilaya ya Busokelo mkoani Mbeya katika ziara ya kutembelea na kuzindua miradi mbalimbali. Hatimaye katika mkutano wa hadhara wenye lengo la kusikiliza kero za wananchi, ameibuka mwananchi na kumlalamikia mkurugenzi wa halmashauri ya Busokelo kwa kosa la kujifungia ofisini badala ya kusikiliza kero za wananchi hao.
Mkurugenzi wa Busokelo anafanya kazi nzuri sana, lakini amejifungia, tunashindwa kumfikia. Tukienda pale tuwe na shida zetu kwa mkurugenzi wa Busokelo, wanatuzuia. Walinzi wa hapa wanasema una shida gani? Sasa shida yangu mimi ndio nimwambie mlinzi. Tofauti kipindi kile alikuwa kwenye jengo lile la mbunge tulikuwa tunamfikia kwa urahisi. Sasa tangia ameingia kwenye gorofa humo ni shida.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera ametoa rai kwa mkurugenzi na walinzi kuacha kuwazuia wananchi kuona naye, na wakiendelea na tabia hiyo hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Kwa hiyo nitoe rai na maelekezo maalum kwamba mkurugenzi wa Busokelo pia atoke akasikilize kero za wananchi. Hilo la kwanza. La pili, asijifungie ofisini, ashirikiane na wazee, akina mama, vijana kuhakikisha kwamba anaijenga Busokelo mpya. Lakini jambo lingine, hakikisha anatoka na kwenda kutembelea miradi. Kwa hiyo mimi natoa onyo kali kwa mkurugenzi mwenyewe na timu yake ya management ya halmashauri ya Busokelo, mjitathmini.
Katika hatua nyingine, limeibuka suala la madaktari wa kituo cha afya kutotoa matibabu katika baadhi ya nyakati.
Hospitali ya Busokelo pale ukimleta mgonjwa kama umeme hamna, wanakuambia vipimo havipo hadi umeme urudi. Majeneza basi tunayaangalia yapo. Utaenda hata usiku utakuta madaktari hawapo. Hiyo ni kero.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya Dr. Elizabeth Nyema amemuomba mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Busokelo kufuatilia kwa umakini changamoto hizo, huku mkuu wa mkoa wa Mbeya akatoa onyo kwa DMO kujitafakari kuhusiana na mwenendo wake.
Kuna changamoto ya ukosekanaji wa umeme, lakini pia changamoto ya jenereta. Utaratibu unajulikana vizuri. Ni kweli tumefunga mifumo katika hospitali zetu zote za wilaya, lakini mifumo ile hata kama umeme unakosekana, jenereta haliwaki, haimkoseshi mgonjwa kupata huduma. Kwa hiyo ni muombe DMO kufanya ziara za ukaguzi mara kwa mara.
Wiki moja ya kubadilika, sio mwezi, wiki moja, vinginevyo Busokelo utaisikia kwenye bomba. Tumeelewana DMO? Haiwezekani tumekwenda kule nani pale Ntaba, wananchi wanalalamika wanatoza shilingi 90,000 kwa ajili ya damu. DMO nakupa onyo kali kali.
Asante sana Daniel Smelta na taarifa hiyo. Asasi za kiraia na taasisi zisizo za kiserikali zimetakiwa kutumia mfumo mpya wa manunuzi ya umma NeST ili kuongeza uwazi na vilevile kusaidia katika kupata thamani halisi ya fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya manunuzi ya matumizi ya umma.
Zaidi tuungane na taarifa ya mwanahabari wetu Rachel Chacha kutoka Dar es Salaam.
Rai hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na afisa mtendaji mkuu wa PPRA Eliakim Maswi wakati wa hafla ya utoaji mafunzo kwa watumishi wa asasi za kiraia nchini na mashirika yasiyo ya kiserikali kuhusiana na mfumo mpya wa ununuzi wa umma kwa asasi na mashirika hayo, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo juu ya umuhimu wa kutumia mfumo mpya wa manunuzi ya serikali. Aidha, amewataka wadau wa maendeleo nchini kutoa taarifa za ukiukwaji wa taratibu za manunuzi ya umma pindi wanapobaini ili kulinda maslahi ya jamii na taifa kwa ujumla, huku akisisitiza kuwa mfumo huo pia utasaidia kuondoa mianya ya rushwa kwenye shughuli za manunuzi ya umma.
Sisi ni Watanzania, tunajua wanaofanya vitendo ambavyo havikubaliki. Kwa hoja tunatakiwa turipoti, tutoe taarifa kwa mamlaka zinazoshughulikia rushwa, ambayo kwa sisi hapa Tanzania tunayo TAKUKURU inafanya hiyo kazi. Lakini pia kama unahusu ununuzi wa umma, sisi tunayo nafasi ya kupokea hizo taarifa na tutaifanyia kazi. Mfumo huu mpya umezingatia hilo swala la kuhakikisha kwamba si kupunguza tu, ikiwezekana kuondoa tatizo la rushwa kwenye ununuzi wa umma, kwa sababu tumeondoa ile ya watu kukutana kila wakati na kuanza kupanga jinsi ya kununua.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau walioshiriki mafunzo hayo wamesema yataisaidia serikali kudhibiti ubadhilifu wa fedha za umma kwa kuziwezesha asasi za kiraia kuishauri serikali kuhusiana na masuala ya manunuzi yatakayoendana na mahitaji ya jamii.
Kwa hiyo nafikiri kitu cha msingi sana ni kupata watu waaminifu ambao watakuwa wanafanya kazi katika hii mifumo, na hao wakipatikana, basi nafikiri nchi yetu itaweza kupiga hatua sana katika swala zima la kusaidia manunuzi yafanyike vizuri kwa uaminifu na bila kuwa na tatizo lolote, na wizi utapungua. Wizi umeenea sana katika manunuzi ya umma. Sasa kwa kutumia huu mfumo mpya mambo yatakuwa mazuri bila shaka na kutakuwa na mabadiliko makubwa.
Asante Rachel Chacha na taarifa hiyo. Huko mkoani Njombe, baadhi ya wananchi katika vitongoji vya Igangidung'u pamoja na kitongoji cha Lwamuhenga, kijiji cha Yakobi kilichopo halmashauri ya mji wa Njombe, wamelalamikia uwepo wa tabia ya baadhi ya wawekezaji kuchoma moto kwa makusudi na kupelekea kuharibu rasilimali misitu ikiwemo miti ya mbao katika mashamba yao. Taarifa zaidi na Ibrahim Mlele.
Wakizungumza na kituo hiki, wananchi hao wakiwemo Oswald Lufunyo Mng'ong'o, Lameck Abrahamu Mng'ong'o pamoja na Rain Frida Mwasa wamesema kuwa wanashindwa kuelewa kwa nini mtuhumiwa huyo waliyemtaja kwa jina la Bosco Kiswaga amekuwa akichoma moto kwa makusudi bila kuzingatia sheria za vijiji juu ya uchomaji moto, huku akieleza namna rasilimali zao zilivyoteketea.
Kwa ya kupaswa na kupaswa na mteja nilitafuta kikubwa tena, mjane nilipo hapa hamta mtu wa kunitunza mimi, nilitegemea miti yote imekuwa, hata mtu mmoja hamna aliyechoma moto. Tena alichoma makusudi. Nilienda kuangalia juzi, nilijimu saa 12, saa 11. Ha, Kiswaga mimi simjui, mlete ilete serikali ndio muone.
Ni Kiswaga yuko hapo Njombe, amewekeza huku, lakini sasa utaratibu wake umekuwa mbovu, kwa sababu mpaka sasa hivi huu ni moto, ni trip ya tatu kuungua.
Lakini kuna moto umeungua mara tatu sasa kutokana na huyo jamaa. Serikali ya kijiji nafikiri hiyo inafahamu.
Kufuatia malalamiko haya, wananchi kutoka vitongoji hivi viwili vya Igangidung'u pamoja na kitongoji cha Rwamuhenga kumtupia lawama mwekezaji aliyenunua ardhi kwa baadhi ya wenyeji katika eneo hilo. Kituo hiki kimemtafuta kwa njia ya simu mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Bosco Kiswaga ili kufahamu, je, tuhuma hizi zina ukweli? Naye akawa na haya ya kusema.
Kwamba kuna mtu aliyeiba wafanyakazi pale shambani kwangu. Alivyoiba wale wafanyakazi, ndio huyo aliyetoa na taarifa ya kwanza ya kuungua kwa moto. Kwa hiyo nafuatilia yule aliyechukua wafanyakazi wangu amefanya nini hapa katikati, kwa sababu mimi sikwenda kuchoma kule wala mke wangu wa kwenda. Ndio maana nilikwambia subiri mimi nipate majibu, nitakwambia.
Baada ya kusikiliza pande zote mbili kati ya wananchi wanaolalamikia kuunguliwa kwa mashamba yao pamoja na kumsikiliza mtuhumiwa wa majanga hayo ya moto, kituo hiki kimezungumza na mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Yakobi Bwana Bahati Lameck Mfikwa, ambaye licha ya kueleza mikakati ya serikali ya kijiji katika kukabiliana na majanga ya moto, amewataka wananchi wa kijiji hicho kwamba yeyote mwenye malalamiko kuyafikisha katika ofisi za kijiji hicho ili yatafutiwe ufumbuzi.
Anatakiwa aende mkaguzi ambao kila kitongoji yupo, wanaenda kule wanakagua, isipungue hatua 5 kwenye ile barabara ya kudhibiti moto. Baada ya hapo Mkaguzi yule akikagua anaweka naye sahihi, kitongoji anaweka sahihi na mkaguzi anaweka sahihi. Sisi kama kijiji ndio sheria za halmashauri ya mji, sisi ndio tunamaliza mwisho. Wasipotekeleza hao huko, sisi huko hatuingii.
Asante sana Ibrahim Mlele na taarifa hiyo kutoka mkoani Njombe.